Leo ni siku ya kuzaliwa ya mtangazaji maarufu hapa nchini Baruan Muhuza, tarehe 26 mwezi Juni mwaka 1972, mtangazaji ambaye ametangaza katika vyombo mbalimbali vya kitaifa na kimataifa.
Turejee hapa nyumbani.
Tunazungumzia Radio Free Africa pamoja na Star TV, BBC, TBC, Azam Media.
BBC, TBC, Azam TV, Azam Media kwa ujumla.
Ndio. Yes.
Ehe. Haya, yeye bwana kiupekee kabisa katika taaluma hii ya habari alisomea kwanza masuala ya ubaharia.
Yes. Ndio. Kumbe baharia.
Kwa baharia.
Ehe.
Uzuri bwana tumemwalika pia atatuambia.
Lakini kabla hajaingia kuna mambo kadhaa pia.
Pale DMI ndo alisomea ubaharia.
Yes, kuna mambo kadhaa pia mbili tuyafahamu. Anatimiza miaka 52. Na kimsingi tarehe kama ya leo ni tarehe ambayo sio kumbukumbu yake tu ya siku ya kuzaliwa. Kimsingi yeye miaka sio mpenzi sana wa kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, lakini pia tarehe kama ya leo ni tarehe ambayo mama yake alifariki miaka 4 iliyopita mwaka 2020.
Ya nyuma.
Lakini pia tarehe kama ya leo ni tarehe ambayo pia alifungua rasmi chuo chake ambacho amekifungua kule Kigoma, mjini, Ujiji Broadcasting College ambacho kinatoa taaluma ya habari kwa wale ambao wanataka kuwa watangazaji na waandishi wa habari.
Kigoma, Ujiji.
Kwa hiyo ni mwandishi wa habari mkongwe, mwandamizi, lakini pia ameamua kufanya kitu pia kwa vijana ambao wanachipukia kwenye taaluma, hasa kupata taaluma hiyo ya utangazaji.
Wanataka kukua katika. Naam, bado yupo na tunamkaribisha hapa tukikupongeza.
Yes.
Karibu sana Chief.
Karibu sana. Uzuri sisi wote watangazaji, kwa hiyo wote tunatangaza.
Hongera sana. Happy birthday.
Baruan Muhuza. Happy birthday.
Salama.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Hongera sana.
Asanteni sana.
Najua ni tarehe ambayo ina kumbukumbu nyingi lakini pia ni siku kubwa kwako kwa sababu ni siku ambayo unakumbuka mambo matatu kwa mpigo, sio?
Kabisa. Moja ni hiyo ya kwamba nilizaliwa Jumatatu, Jumatatu ya Juni 26 kama leo, miaka 52 iliyopita.
Ndio.
Wengi hawa wanaona kama mbona sijawa labda mzee kidogo namna hiyo. Yani Mungu kaamua iwe hivyo.
Na mimi pia nikwambie tu kwamba watu wameniambia nikipata umri wa miaka 50 kuendelea
Yeah.
Bado utakuwa
nitakuwa kama wewe.
Na mimi naona hivyo.
Ndio, ndio.
Yeah, kwa hiyo hilo ni moja, lakini la pili, mwaka 2020 siku hiyo hiyo nakumbuka ilikuwa Ijumaa, tumeamka asubuhi, watu wana wish kama hivi, happy birthday na nini na nini na nini, lakini baadaye saa 2 kasorobo hivi usiku kibao kikabadilika.
Yes.
Mwenyezi Mungu akamchukua bi mkubwa wangu, kwa hivyo leo ni mwaka wake wa 4.
Ndio.
So ni siku ngumu kidogo. Mwaka jana 2023, ndoto ya siku nyingi nilikuwa nayo, hatimaye Mungu akajalia nikafanikiwa kufungua chuo cha uandishi wa habari na utangazaji. Kiko pale Kigoma mjini, kinaitwa Ujiji Broadcasting Academy. So nikaamua kwa makusudi kabisa chuo hiki siku kukizindua itakuwa siku ile ile ambayo ndio siku yangu ya kuzaliwa.
Yenye kumbukumbu.
Kwa hiyo nayo ilikuwa Jumatatu kama siku niliyozaliwa pia. Kwa hiyo leo ni mwaka mmoja pia wa chuo kile. Kwa hiyo hayo ni mambo makubwa matatu tu ambayo yanahusu na siku hii ya leo.
Basi muda wetu si rafiki sana, lakini tunakupongeza, tunakutakia umri mrefu na pia tunajifunza vingi kutoka kwako ukiwa kama kiongozi wetu, lakini pia kama mtu ambaye tumekuwa tukikuangalia kabla hatujaanza kazi hii ya utangazaji, bado tumekukuta, tuko na wewe, tunaendelea kujifunza.
Amina.
Tunakutakia maisha marefu na kila laheri.
Asanteni. Asanteni.
Lakini pia tunataka tukupe zawadi kidogo. Tunafahamu unapenda kidogo muziki kwa mbali, na moja kati ya ngoma ambazo tumekuona ukizifurahia furahia ni nyimbo za Mbosso.
Unafurahia.
Mbosso Khan. Sasa kuna zawadi yako hii hapa. Dedication kwako, lakini kwa wote ambao leo ni siku yao ya kuzaliwa.
Sasa kucheza itakuwa
Hii haichezwi.
Tunataka usikilize.
Sawa, sawa, sawa.
Usiwe na wasiwasi.
Hongera sana.
Asanteni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mimi nawashukuru sana.
Shukrani sana.
Asante.
Asante sana.
Shukran sana, asante sana,
Shukrani.
Shukrani sana.
Kazi njema.
asante, asante.
Asante.
Ulizonitumia.